Na sasa tunaingia kwenye jukwaa la michezo ambapo timu ya taifa ya soka ya akina dada nchini Kenya, Harambee Starlets, iliitandika Sudan Kusini mabao 4-0 jana jioni kwenye mechi ambayo iliandaliwa katika uwanja wa Azam Sports Complex, Tanzania. Faith Mboya, Violet Wanyonyi, Elizabeth Ochaka na Martha Omunyolet walifungia kikosi cha Beldine Odemba. Kwa sasa Kenya itacheza dhidi ya wapinzani wao wa karibu Tanzania kwenye fainali ya dimba hili ambayo itachezwa kesho jijini Dar es Salaam, Tanzania.
It's a good win. It's not a very big win, but it's a good win. It's good for us that so far we have the maximum points, 9 out of 9. It's a good thing for us. We never know about the results, but we are preparing well. We are preparing for the last match, and we are hoping for the best. The best, especially in the second half. In the first half, we didn't have so good energy, but in the second half, they showed up.
I think we did. I think this was one of the best games that we've played in this whole tournament. We worked a lot on our positions within the formation that we wanted to play today. We studied Tanzania very well. We knew there was space behind that we could capitalize on. We knew that they were strong in the midfield. We knew that they were overloading the midfield. We knew that they were pushing with 6-7 players into the final third. So we knew that our defense had to be compact.
Kwa nafasi hii pia kuwapongeza sana sana wapinzani wetu kwa kile ambacho wamefanya kiwanjani kuanzia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Lakini yote kwa yote tumejitahidi kujibu maswali yao na tumepata matokeo ya magoli 2-0.
Prepare for the qualifiers. Yeah. He said he brought the senior team. I said no, just this the good preparation to the Malawi.